Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote mazatuni kwa mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameweza kupata ile taarifa ambayo Haji Manara, ile taarifa ambayo Haji Manara inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba siku ya jana bana, baada ya mwanadada kuna posti ya mwanadada RUSHAYNA. RUSHAYNA bana aliweza kuposti picha safi kabisa, akaandika kwamba ni vile na uzumu mwezi, ni vile anauzumu mwezi. Kwa hiyo kwenye ile picha bana, ikaonekana mwamba Haji Sunday Manara au Bugatti kama Bugatti. Kwenye ile picha ikaonekana Haji Manara alijitokeza kwenye peji ya Instagram ya mwanadada RUSHAYNA akaenda kulike ile picha. Lakini baada ya kuwa amelike ile picha, haraka haraka akawa akajishtukia, huenda aliona kwamba kuna watu ambao ni wambea na watu of course wako active sana, yani wakiona tu Manara liked, amelike hiyo picha, basi watu na screenshot chapu na haraka na yani haraka haraka haraka, halafu wanaendelea na mambo mengine ya umbea. Ni sawa tu na kipindi kile ambacho Mama Dangote alionekana ameenda kulike kwenye picha ya Hamisa Mobetto, lakini baadaye akawa amefuta. Akaenda kwa unlike, akawa ameenda kwa unlike, lakini wataalamu wa mambo tayari walikuwa wameshaiona, wakasema kumbe inaonekana Mama Dangote huwa anapita pita. Unajua kuna watu pia ambao mara nyingi washazoea, yani kila posti wao ni kuclick tu, wana like, wana like. Sasa unajikuta umelike bahati mbaya kwa sababu tu ya mazoea. Kwa hiyo Haji Manara pia huenda alifanya hivyo baada ya kugundua kwamba nimelike picha kwa mwanadada RUSHAYNA, akabidi unlike, aiondoe. Lakini ndio hivyo akawa ni too late, ikawa ni too late. Sasa Mange Kimambi ameamua kuja kuandika makala ndefu hapo kwenye page yake ya Instagram. Anamwambia kwamba Ruby kuwa makini sana, kwa sababu kipindi kile Ruby baada ya kuwa RUSHAYNA ameachana na Haji Manara, pia naye unaweza kuongea maneno ya shombo. Kwa cha msingi kaa ukijua Haji Manara hajawahi kumove on. Haji Manara bado anampenda yule mwanamke ambaye ni mwanadada Ruby. Kwa hiyo Haji Manara bado haja move na bado anamhitaji sana, yani yuko razi afe kwa sababu yule mwanamke anampenda mno. Ndugu yetu Mange Kimambi akaja kusema kwamba nyie, msemaji wa Mbeya City kashindwa kujizuia, kaenda kulike kwa RUSHAYNA, alafu akacheka kweli kweli, akasema kwamba Ruby, maneno yote yale uliyosifiwa na mmeo huyu, angalia huku aliko sasa alikofikia, ameenda kulike kwa RUSHAYNA. Hii inaitwa ni kamata mwizi man. Ile RUSHAYNA naye atueleze what's going on, maana alishamblock msemaji, mbona akamwani block tena? Na yeye atuambie nini kinaendelea, kwa sababu alikuwa ameshamblock. Sasa kitu gani tena kinaendelea mpaka ameamua ku unblock tena na maisha yanataka kurudi tena kwa kasi? Inaonekana mizagamuo inataka kurudi au inaendelea kama kawaida. Unaambiwa mtalaka hatuongozwi, mtaraka hatuongozwi. Unasema Wasukuma hatuachagwi, tunaacha na tukikuacha lazima upate maluelue, usieleweke. Tuna kautaalamu ketu special. Ukibisha muulize Masanja, Dr. Mwaka pamoja na Konde Boy, ndio utajua Wasukuma huwa hatuachwi hovyo hovyo. Wasema kwamba nasemaje, chukua kaivanti kubwa na kuku mzima na kuja kulipa. Wanasema kwamba kabisa Wasukuma hawa wanaojua au kuna wengine kabisa, yani Wasukuma oye, nombeni niwapongeze Wasukuma popote mlipo. Wanasema kwamba upewe maua yako jamani, kweli Wasukuma hatujawahi kuachwa, sisi tunajijua wenyewe. Wanasema mimi nakupendaga bule Msukuma mwenzangu. Wanasema kwamba wanaanza kuandika kabila hapa hata sielewi ni nini iko. Wanasema kwamba maiwi umesahau Wasukuma wanajua kuishi na watu pia vizuri, ndio maana wakituacha lazima wapate malengelenge. Wanasema kwamba Mathayo 11 mstari wa 28 wasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wanasema kwamba asikampa taraka moja bado ni mkewe huyo, shida iko wapi jamani? Kampa taraka moja bado ni mke wake. Wanasema kwamba alivyokuwa anamsema vibaya alivyomwacha. Hii comment ingekuwa upande wa Mange au nalo la kujibu angekupiga.
Unasema kwamba usiseme bado mkewe huwa inaharibiwa, inahesabiwa miezi mitatu, ikipita hiyo ndio basi. Kwanza hiyo alokwambia talaka moja, bado mke wake ni nani? Kama imeisha miezi mitatu sio mke wake tena, na kama haikuisha basi talaka moja umeacha mke, inabidi umrejee ili ndoa iendelee. Hakuna talaka ya kuwa bado ni mke wako, bali ikipita miezi mitatu basi yale mahusiano yanakufa. Wasema hapo kamtakia tu, hakuna shehe wala mahali mpya. Wasema kwamba sikalaiki kwa mkewe jamani, shida iko wapi? Kwani like ina shida gani jamani? Mwanaume kabisa upo bafuni unaoga unapitisha dodoki. Wasema kwamba anadhani Msukuma ni gogo. Acha habari yanayo, atachanganyikiwa huu mwaka. Yaani ye mwenyewe akimtazama yule mwanamke wala hana time naye, basi ndo anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Wanasema kwamba usicheze na watu ambao washalala uchi zaidi ya mara moja na ndoa akafunga, hawanaga maamuzi sahihi. Angalia wewe ndo usije kumbuka, kumbe wenzio wanapasha vikiporo kama kawaida, baadaye wakarudiana, ukabaki na aibu kubwa, sababu hata huyo mke mkubwa anajua alikuwa mke mwenza. Kwa hiyo wakikaa wakayamaliza, anaweza kurudi tena, aibu ikawa kwako dada wa taifa. Kuwa makini sana kwenye kuongea vitu. Sometimes wanaopendana huwa hawachani, na huenda ndo iko hivyo kwa Haji Manara pamoja na huyu mwanadada RUSHAYNA. Endelea kujishaua ukahisi watakuja kuachana milele. Wasema kwamba akafuta, lakini jamani, wasema kwamba hajachelewa kuizimia mara mbili huyu. Wasema kwamba jamani, msimshushie Haz, ni msemaji wa Yanga please, msimuombee mtu ambaye ana familia inayomtegemea, acha kumtakia maneno mabaya please. Kwa jina la Yesu ataendelea kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Mange Kimambi, unataka watoto wake wale wapi akiwa msemaji wa Mbeya City? Sio vizuri. Wasema iendeleze tu zangu kufunga ili nikufe niwahi mbinguni. Mie Mange Kimambi sio mimi na Mange Kimambi sio shida zetu, sisi tunafunga, tuendelee na mfungo wetu. Wasema pisi ya Shinyanga imemkamata pabaya, ndio maana mwamba anaweweseka, mwamba hana pa kwenda, mwamba amechanganyikiwa na penzi la huyu mtoto wa Shy Town. Mtoto wa Shy Town. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati na baadaye, endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku lazima tupite nazo wanafamilia wa Together Online. Ciao.